Karibu. Karibu kwenye kakivuli hapo.
Wewe mzee, iwe kiangazi, iwe masika, wewe ni ndege tu.
Karibu. Jumlisha na mwaka huu ulivyo ndugu yangu. Hey, acha kabisa.
Au unakulaga tu ndege? Baba, Mbwiga.
Yaani nakuja.
Bwana samani, hebu njoo kula mzee wangu bwana. Sisi wenyewe jua tunatokea mjini masuala ya jua jua hayo bwana.
Na mandege nimeisha fukuza bana mjini.
Ni bwana.
Bana sisi tuko.
Ukipita huku unakutana na mzungu.
Ninajua huku.
Baba.
Najua huku mnapita pita kukusanya kusanya vya kuwapelekea mjini huko.
Wewe asikwambie mtu, asikwambie mtu. Asikwambie mtu mzee.
Karibu sana.
Bwana asante.
Tukae.
Bwana weka. Unaweza kukaa hapo. Naona kuna hata huko huko. Mimi bwana tulie hapa hapa.
Ehe. Bwana nipe habari za huko.
Baba. Asikwambie mtu. Yanga tamu. Da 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 da. Yanga tamu.
Ehe.
Bana, mimi wewe wako unanifurahisha kitu kimoja. Panapo ukweli unasema ukweli.
Ukweli, yani nilishakubali,
Panapo uongo upakatae.
lazima.
Kwamba wewe ni maji siku zote na mafuta yakichangamana yanatengana. Hivi mzee Mbwiga wewe. Hebu leo nijibu kwa umakini vizuri. Usinifiche. Wewe ukweli?
Kwani kuna nini mpaka unakuwa na wasiwasi, unasisitiza?
Unajua mzee Mbwiga?
Mama huyu anasisitiza kuna nini?
Kuna muda sawa? Kuna muda tu tunaambizana ukweli. Hata kwa kunongonezana bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Hey, masuala ya kumficha mtu sio vizuri.
Uko wapi hasa?
Bwana mimi nimekuja. Nipandishe pozi hapa. Ili
Mara nina haraka, nitasimama tu.
hapana, haraka ninayo, lakini ili unipe ukweli zaidi. Hivi wewe mzee Mbwiga wewe.
Jamani, mbona?
Unajua kila siku mimi huku nakujaga sana. Wewe inaweza ikapita wiki sijaja huku nakofanyia kazi kukutembelea.
Kwa mfano kama leo bwana, kwa nini wiki moja? Kuna leo tu wiki.
Ndani ya wiki moja naweza nikaja hata mara tatu.
Na wakati mwingine si pilika zako tu.
Nilikuwa kuna kakijiji fulani hapo cha mbele. Sasa nikakuta pale watu wanaongea ongea. Mwingine yani walikuwa wamekaa kama watu watano, sita. Mmoja anasema walikuwa wanaongea mambo ya dini. Mungu ni mkubwa.
Nakujua wewe ni mdau wa dini sana.
Sasa Mungu ni mkubwa. Jamaa mmoja nikasema hebu muelezee huyo Mungu ana ukubwa gani? Mmoja akaanza sisi wa Roma kwetu Mungu ni mkubwa kihivi. Mwingine naye akadagia sisi Waefata kwetu sisi Mungu ni mkubwa kihivi. Huyu naye Muislamu MKKT. Yaani kwanza nilifarijika. Kila mtu anataja dini yake, kila mtu anataja dini yake. Yakafika kwangu yakaniuliza, wewe ni nani? Na mimi EAGT. EAGT. Nasali namtumikia Mungu EAGT. Sasa hapo hapo sasa. Nikapata na neno hapa ambayo nenda kwa mzee wangu nikamuulize. Yeye huyu mzee huyu ni dini gani? Hivi wewe baba, wewe mzee wewe, Mbwiga ninayekujua. Hivi wewe ni Mroma? Ha? Hamna?
Mimi sikiliza. Ukiniambia wewe ni Mroma naweza nikakubali, naweza nikakataa.
Mimi nataka unanijibu ndio au hapana.
Sio rahisi.
Ili leo nigundue nijue dini yako wewe.
Haya, hebu endelea sasa.
Wewe ni Mroma?
Na ndio au hapana?
Wewe ni Mkristo?
Hiyo mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo.
Haya, sasa tuwachane na Mkristo kwanza. Mkristo huyo kwanza, Mkristo mwenyewe mimi simjui na dini la Kristo sijai kulisikia. Wewe ni EAGT.
Ni ndio sawa au hapana? Unaona? Sasa hebu ngoja nikuwahisishie.
Sasa dini yako ni ipi hapa duniani?
Hebu ngoja nikuwahisishie.
Na ukifa nani atakuzika? Kuna mazishi fulani niliwahi kushuhudia sehemu fulani, walikuwa wanamzika mtu. Sawa? Sasa akawa ni mtumishi tu, anasali katika dini fulani. Ile heshima tu ya dini fulani, alizikwa kwa misingi na dini inavyotaka hiyo.
Kwa heshima ya hiyo.
Ukienda kwa Waroma nao wanazikwa kwa heshima zao.
Hebu sikiliza kwanza. Unataka kunipelekesha mambo haya mawili.
Wewe dini mawili.
Kwanza ukisema mazishi, si umepita we, umesoma sana we. Hizo ni mila na desturi, sijui mila na desturi, mimi huwa siyatofautishi mila, utamaduni, desturi, huwa siyatofautishi. Hayo ni mamila tu. Kwanza mimi napenda mila za sijui ni Kiarabu. Nadhani ni Kiarabu. Yaani ni sijui Kiislamu. Haya mimi sijui kama ni Kiislamu au ni Kiarabu. Maana wenzetu najua wameyachanganya. Utaambiwa ukivaa kanzu ndio Uislamu. Wakati kumbe wala sio. Mimi kabla sijawa Muislamu nilikuwa nashindwa kuelewa, nilikuwa nadhani ni hivyo. Ukivaa kanzu ndio Uislamu, ukivaa kibarakashia ndio Uislamu. Kumbe Uislamu ni kitu kingine, mpaka mimi nikawa Muislamu nikajisikia vizuri sana.
Kwa wewe.
Kwa hiyo habari za kuzikwa, mimi napenda kuzikwa Kiislamu. Hakuna gharama. Hakuna. Yaani hadi raha.
Sasa Hizo gharama unazoziogopa wewe. Sasa wewe kwani
Mama la masanduku sijui magharama. Mimi Kiislamu ndio ninavyopenda.
Mzee Bwiga.
Sasa nikirudi kwenye dini, unataka kusemaje?
Nilikuwa nataka kusema hivi. Hizo gharama unazoziogopa wewe.
Hebu tuache.
Haupo bana. Umeshalala.
Hebu tuache na hayo.
Nafsi imeacha mwili.
Hebu tuachane na hayo.
Wewe ni dini gani?
Dini bwana, kwanza mnaposema kwamba Katoliki, Roma ni Katoliki ni dini, mnakosea sana. Sijui haya yote haya ninayoyasikia mimi eti sijui Anglikana, sijui EAGT la kwako hilo umesema
Pentecoste.
Sijui haya yapo kwa mujibu wa sheria za kikoloni. Sheria za kikoloni hamuwezi mkaenda kumwabudu Mungu bila kuwa na kitu cha kinachowatambulisha. Unaona? Kama mnamwabudu Mungu kwa mujibu wa sheria hizo, msifikie hawa watano. Na hiyo sheria haiko kwenye dini tu. Kusanyiko lolote lile mnatakiwa msifike hawa, labda wanne mnaweza mkaabudu. Sasa mimi napenda nikwambie dini. Haya sio madini haya, haya ni mashirika shirika, sijui wasanii wayaite jina. Mimi naomba wasanii ukawaambia huko vijiweni wayaite majina ni manini. Katoliki ni manini, Anglikana ni nini, EAGT ni manini, KK, mengi yapo maelfu maelfu. Hizo sio dini.
KKT.
Mennonite, Baptist, AIC, hizo sio dini. Sisi Waislamu sehemu kubwa, halafu sio Waislamu tu, wengi mnajua kwamba Kiswahili sehemu kubwa sana kilichukua kwenye Kiarabu. Sasa neno dini sio la lugha gani, sio la Kibantu, ni la Kiarabu. Maana yake njia. Ulikuwa unaipata hii? Neno dini maana yake ni nini? Njia.
Neno maana yake Njia.
dini njia. Ehe, yani ile halisi. Sasa wazungu hawa wa mishonari, unajua huko kwetu au huko kwetu vijijini, hata hizi shule za msingi wa mishonari wanaonwa kama watu wa maana sana. Lakini ukipanda panda na hasa ukifikia huko wanakoita sijui ndio kidato cha ngapi huko, cha tano huko, Nenda huko.
Cha tano, sita. Form 6, form 5.
Mishonari bwana ni mtu ambaye si mimi huwa nawahitaji sana hao ili niwaambie uzuri wa mishonari, maana wao walishachukua ubaya tu kwamba ni vitangulizi vya nini, vya ukoloni wa mishonari.
Agent of colonialism.
Bwana usinipoteze basi.
Okay.
Usinipoteze.
Let us continue.
Haya.
Okay.
Sasa wao ili kutuhadaa, kila aliyekuja alisema hii ndiyo njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Mkatoliki akaja akasema Roma ni Katoliki ndiyo njia. Tena yeye mpaka anaongeza anasema ni kanisa sijui ni dini ya mitume. Wakaja Waanglikana wakasema hayo hayo, hii ndiyo njia. Wanajua wale wanajua kwamba dini maana yake ni njia. Sasa waliweka majina yao sijui tuseme nini sasa, yani makundi yao Anglikana, AIC manini, wakaita njia ili sisi mbumbumbu tunapoingia mle tujue kwamba nimo wapi, njiani.
Nikielekea wapi? Kwa Baba mbinguni.
Kwa Baba mbinguni.
Sasa jamani, hata kumekucha. Serikali sasa hivi masekondari, wakati mimi nasoma mkoa wa Shinyanga, kipindi hicho nilikuwa Shinyanga, ulikuwa na sekondari hizi mbili mkoa mzima.
Mbili. Mkoa wa Shinyanga mzima.
Kulikuwa na sekondari moja ile ya Mwadui kule, ehe, siku hizi wanaita Shaibush.
Shinyanga huko huko. Shaibosh.
Kulikuwa na sekondari moja sijui ilikuwa ni ya nini, ilikuwa inaitwa Buluba Secondary School, sijui ilikuwa ya kampuni sijui nini, ilikuwa private. Mbili tu.
Shinyanga mzima.
Hata leo masekondari mpaka sasa hivi wanatoka nyumbani kwenda sekondari. Zamani kumuona mwalimu wa sekondari, he, wote tutakimbia kwenda kumwangalia, wengine hata kumjaribu kumgusa, kama Petro alivyosema kwamba sisi Yesu tulimpapasa. Ulipata unaweza ukatamani hata kumpapasa mwalimu wa sekondari, unamuona wa ajabu. Leo hii tunaongea nao kila leo. Watu nyie mmesoma, bado mnadanganywa tu kwamba hii ndiyo dini, nikiingia humu hii ndiyo njia, ndiyo ya kwenda, nikishafika humu nimefika. Haya sio madini. Tunaambiwa kuna dini hii
Moja.
tunaisoma, sijui ni katika Yohana ngapi. Mimi sisomagi sana Biblia ndugu yangu, ila kwa jinsi ambavyo nimekaa na maandiko miaka nenda rudi, nyie hamjafikiria hata kuzaliwa, nyie mababu zangu. Unaona Bwana we, njia ni hii. Akasema mimi ndimi njia. Ina maana sisi Kiarabu, Yesu peke yake ndiyo dini. Haya mengine muyatafutie majina, wasanii ni wengi, wayape majina ni manini. Mimi nikisha kukueleza hapo, nadhani hata wewe umenikamata. Na ndiyo maana kinachonifurahisha unapochanganywa kule huwa unakuja. Na nilisikia mtu mmoja anasemaje, huwa unanitetea sana kwa wale wanaosema mimi nilishachanganyikiwa.
Kabisa. Kabisa.
Huwa na kupongeza kwa hilo.
Yaani nilishajitwisha junia la misumari kichwani wakati ungali kichwa changu kina upanga.
Hivi unapowaambia haya huwa wanasemaje? Au na wewe huwa wanakuleta huku huku kwenye kuchanganyikiwa?
Sasa
Kawaambie sasa kwamba jamani, na mimi nimemwona yule jamaa amenielekeza vizuri, hana dini yule. Kawaambie anayo dini ambayo ni ya Biblia, nayo ni hii, ni moja.
na dini yake ni moja tu.
Haya sio madini haya tunayojivunia sisi, sio madini haya, ni mamali ya serikali, ili wapate kujua kwamba watu wetu wako kwenye kundi gani. Basi ukifika pale hata mahakamani huwa wanauliza dini ni unapewa na kama ni Biblia au Qur'ani ili uwape kulingana na nini? Na dini, yani njia ulionayo ya kwenda mbinguni.
Sasa kwa dini ulionipa ya Yesu tu mmoja Kristo, niko mahakamani sasa kwa mfano. Nikaulizwa wewe ni dini gani? Dini ya Yesu.
Dini ya Kristo.
Dini ya Kristo.
Sema dini ya Kristo.
Wanaileta hiyo Biblia ya Kristo. Nachukua ile ile
Chukua hiyo hiyo, wala maana humo ndimo kuna maelezo ya hiyo dini ya ukweli.
ya Yesu.
Dini ya ukweli. Kwa hiyo Yesu ndiyo dini peke yake. Haya mengine walisema tu wale jamaa ili kuleta motisha na kutupumbaza na kutufanya tuwe, yani ili mradi tu basi ukiingia mle lolote utakaloambiwa wewe kazi yako ni nini? Amina. Maana umo kwenye njia. Amna, wanajua kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna sababu ya kuwa na dini ya hizi zinazoonekana hizi.
Kabisa. Hizi za Assemblies of God, TAG, FPCT, Anglikana, MMMPT, Efata yangu.
Unatakiwa uwe sio dini hizo. Katoliki, MM sijui nini, kuna Sabato, Bwana we, dini ni hii.
Moja.
Yesu Kristo.
Yesu peke yake.
Katika Yohana utamkuta anasema mimi ndimi dini ya ukweli na uzima. Mbona we huwa huulizi maswali? Eti unaenda huko mpaka ukutane kwenye vijiwe huko.
Sasa unajua mimi
Ndio unakuja tena umejaza.
unajua sasa mimi waga sipendi kuchanganywa. Sasa nikiwa nimekula upako kama hapa, sawa? Nikifika huko kanichanganya, sina muda tena wa kufikiria. Wazo langu tu kwa yupo wa kunitafunia. Rudi.
Haya bwana, Mungu atakulipa.
Bwana mzee wangu. Yaani sikukaa tena huaga naona ni shida. Tatizo na mimi naye nikishamaliza tu shida zangu nachomoka.
Na kujua ni mtu wa kazi.
Hapa kulikuwa na kazi nilikuwa nakafanya huku. Nimeacha watu wangu pale nimewapata.
I say
Na mandege nayo haya.
mandege. Endeleeni tu kuongea na mama kidogo.
Labda nikusaidie. Kuna
Wewe bwana, wewe si kuwalenga.
Haya mzee Mwiga bwana.
Wewe haya.
Wewe.
Kuta unaongea na mama na kuja.
Wewe fukuza ndege nenda.
Na mimi nifukuze ndege niende huko.
Na wewe uwahi.
Wewe pita huko na mimi nifukuze ndege nipite huko. Bana mama.
Wasalimie.
Bana wewe nyewe mbaki salama. Lakini mama na wewe na huyu mzee huu upendo huu.
Sawa baba. Yaani tunamshukuru Mungu.
Jamani.
Unaenda?
Utachuja lini?
Yaani hata sijui.
Maana nikija nisipokukuta naye, basi nitamkuta yeye peke yake yupo kwenye kachungu kake kule.
Yaani ni jambo lisilowezekana.
Bana mama, endeleeni hivi hivi.
Kwa kweli.
Huyu mzee huyu bana hawaga na mambo mengi.
Yaani ana mambo mengi kwa kweli. Usipomsikiliza kwa makini.
Ananisaidiaga mno.
Wengi wanasema ni mwehu.
Hapa wewe huwaga haupo. Ila sema huyu alishajiondoa akili. Sio mwehu, ila alisha yaani ni mwehu mwenye akili zake ameziweka. Akiamua kutumia akili zake anaenda anazichukua, anaziweka, anazitumia. Akiamua kutumia wehu, anatumia wehu wake. Ninamjua toka akiwa hana umri.
Yaani wewe alishakufa na kuoza kwa Mungu.
Huyo hapo hivi.
Piga ua.
Sasa tabia za Mungu unaweza kujikuta hapa alishakufa na kuoza kwa Mungu na mbinguni asiende.
Ataenda tu yani wewe.
Mama, bana huyu kwa bwana huyu huko.
Haya, asante, karibu tena. Wasalimieko. Haya. Nakwambia tumeanza kukata. Haya. Haya.
Are you excited? I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. I'm the